Ready uniambie. Hiyo part nita edit, usijali. Iko sawa.
Okay, I'm okay. Not running. Just relax.
Hey guys, welcome back to my channel. My name is Miss Nabiswa and today leo nimeleta Lydia kwa video yangu. You guys have been hearing of her name. Nimekuwa nakataja, she's like my small baby sister. Na jana, ni jana si ndio?
Kuamkia jana.
Kuamkia jana, like where itabaki kuwa one of my big.
Yes. Remembrance. Yani kumbukumbu. Hey.
It was very hectic. So someone has asked, my friend of mine called Estelle ameniuliza, please do a video of what happened. And then another one called Kate, Rita akaniuliza, like tell us what really happened. Juu kutype ilifika mahali mpaka hata akili iko ina type. Ndio mimi nilipost kwa sababu nikajiambia trying to save life nini nini, and then in the middle of it you're like being attacked, you're being traumatized. So ilikuwa crazy. And tuanze tu venye hii story ilianza. Ilikuwa kitu saa ngapi? Saa 5.
Saa 5. Around 11:40.
Acha kutwenga kwa video yangu. So ilikuwa kitu maybe 11.
Yes.
Ilikuwa na patients wangapi? Watatu.
What's that?
Ndio, utanyamaza sasa. Nitaongea. I had like 3 patients, watatu wanne. Walikuwa watatu, it was that mama with the baby, huyo dem, and then ile msee nilikuwa na stitch.
Yes.
And then she was actually at the pharmacy section. So I had to see all these people. By the time namaliza na huyu boy, si nilikuwa na stitch boy ndio huyo dem alikuwa analetwa sasa.
Yeah.
No, nilianza na huyu madhe wa mtoto, and then huyo nani alikuwa kwanza?
Uh-uh. Madhe. Mm-hmm.
Ni yule msee wa kustitch ndiye alikuwa wa kwanza. Ule boy alikuwa nilikuwa namshona uso hapa kwa macho ndiye alikuwa wa kwanza, si ndio?
Yeah. Hapo ndio madhe wa mtoi.
Then huyo madhe wa mtoto, and then now this other lady, she came in, of course. There's too much noise here, so you have to bear with me. And then you also have to coordinate with the other side. So by the time kwa huu dem mwenye amekuja kupick dawa yake ya mwisho, huu dem akaletwa, si ndio?
Yes.
Actually ndio alireceive. Hebu niambie kwa Kiswahili, like cause me I never saw her, mimi sikumuona venye alikuja. Hebu tu, yeah, huyo dem aliletwa, ule dem wa now the whole where the whole drama started, nini nini, venye alikuja, huyo ndio aliwa receive.
Huyo dem. Huyo dem alikuja hivi. Kwanza alikuja na mabeshte wake, as in marafiki. Wakakuja, wakasema wamempick kwa njia, wamempick kwa njia.
Walikuwa wamempick. Yeah.
Au marafiki wake wanasema they were good Samaritan, wakuwa na yeye.
Walimruka, but of course they know her. Walikuwa wanamjua.
Yeah. Sasa kumleta, mimi naona kwa ile harakati she was screaming, vidole zimekatwa kwata damu.
She was screaming. Alikuwa anapiga nduru.
Mimi nikaona sijui ndio
No, hiyo kidole actually iko kukatwa. Afterwards, I noticed zilikuwa ni teeth bite. So nakumbuka nikimfanyia first aid hapa, na dressing ilikuwa ni teeth bite.
tukifanya dressing.
So, my people, sometimes being too kind can cost you. Sasa ameletwa, me after being done with this lady cause nilikuwa nampatia injections, si ndio? Akanileta hizo injectables.
Yeah.
After I'm done, imagine this lady was screaming, like alikuwa anapiga ile nduru yenye unajiuliza. And then if I'm a medic, of course, we have like those emergency signs that you have to prioritize them. Hii haiko emergency, she was just being dramatic. So walikuwa wanamuuliza nini marafiki zake? Nini imehappen?
Wanamuuliza what happened? Tukusaidia aje?
Haongei.
Imagine this lady ni kukulia.
Anapiga nduru tu. And then kumbuka we have CCTVs all over. So it in a sounding so disrespectful, so unethical, so illegal, so everything. Mgonjwa analala, alikuwa actually see, unajua of course we have the waiting base. I think I'll have an after footage or so. I'll record a bit of it. Pale kwa waiting bay alikuwa of course they have to sit there, wait, then like come in, next patient and the stuff.
Yeah.
Sasa yeye anakuwa kiti, anajitupa chini. Anaanza kuroll.
Anajirusha rusha.
Yeah, she was just being too dramatic. Sasa marafiki zake wakachoka. Wakasema tuambie, I don't know whichever the name, I don't know sijui alikuwa anaitwa Mweni or somebody, but she's come back.
We later know is being called Rhoda.
Alikuwa anaitwa Rhoda.
Rhoda.
Nani alikwambia alikuwa anaitwa Rhoda?
Yeah. Ati kuna mademu alikuja jana. Those lady.
Okay, sawa. Hata ya jana sitaki hata kusikia. Tuachane na hiyo. Kama alikuja jana tutaongea baadaye.
Okay.
So guys, Mi nikaenda nikamuuliza, "Please, you are being too dramatic. We have cameras all over. If this stuff zitafika kwa management, itaonekana ni kama tumekuwa hatushughulikii mgonjwa na ni kama tumekuwa
We are not attentive to the patient.
whatever, siko na kwa 10." Sasa nikamwambia kama hutaki kusaidika, cause huyu hakwa, it was not, as I said, we have like those emergency signs. Ukienda casualty, we have those things like have to pray. Huyu mgonjwa ako hivi, like huyu kama ni stab inaweza ngoja ama ni immediate ama whatever the thing. Kama ni like doing the primary management, secondary management, like huyu kwanza primary survey ni kwanza tafanyia kila kitu za kwanza for those ABCDs or whatever the thing. But now with this one, she was just too dramatic. Later on, with the extra drama she was causing, rolling, rolling, rolling. Actually, aliroll mpaka nje ya mlango. And then those passers-by wakuja akamchukua, akatoka akaenda, si alienda.
Yes.
She literally walk left. We being ladies alone cannot let the door open. And then putting in mind the place we are, security-wise and everything, you never know who is after you. So after like 1 hour, sindio? Ilikuwa kitu around 11, 12, and then 1 a.m.
Yes. Yes.
She came, hata sijui vile alirudi by the way. Aka just somewhere outside our facility, not like 15 meters hivi.
Yeah.
Akalala hapo. Like sometimes we can cost some people's lives. Actually, this lady almost costed our lives because there's those people who took advantage of the situation. So she's crying. She has two small bruises kwa mkono, tu damu damu tu, hizo ma teeth bite. Anybody in his or her right, even a small child will talk. Atalia unless ni mtu mwenye haezi kuongea ni kakina Jay, but of course Jay atalia akiguza place aseme Jay is Lydia's baby, so I'm okay using her name, his name.
Mama hapa.
Atalia akiguza, there's that place and I feel uncomfortable or discomfort.
Yeah.
This lady, she was just too dramatic, crying at the top of her voice. So these guys can na haongei, imagine hakuwa anaongea kabisa.
And not communicating.
So this group, which is not a safe group, which is not like really a good group, wakakuja wakaanza kubang mlango. It's around 2 a.m. We being ladies alone inside, of course tumejilokia ndani.
Yes.
Wakakuja wakagonga. Of course from where I'm seated I can see through, ama tuangalie CCTV tuone ni nani. And then apparently they were a large group and we can't, hatunge risk. And why I'm saying I can't risk, there's a reason as to why I'm saying I can't risk. Wakaanza kubang mlango. Hiyo ilikuwa imeketi wapi kwa reception?
What near the door.
Pharmacy. Ni nini ilipita? Glass door.
Glass. I was like, wow.
Yani in a span of 1 second, glass door na wakachukua wakatupa.
The glass was out. Kwa barabara huko. Kwa sewage.
So you can imagine already ishanikosea hiyo trauma. And then amechukua huyo dem, huyo the patient ameweka kwa mlango, anasema mgonjwa anakufia hapa. It was really tough on me because this person is just right at the door. This person never spoke. I don't know at what extent ameumizwa, hataki kuongea. And then if somebody has the energy to scream and roll, quote and quote, she was just being too dramatic.
Yeah.
So these guys are like, fungueni mlango ama tupite nayo. Then one of them took out the knife. Apparently, I don't know how they know I don't stay around. Wanasema, mmoja akasema, kwanza hawa mademu wanajifanyanga madharau sana. Tukiingia, unaona hii ni hapa. Mtu ashakwambia hivyo, like honestly, will you really open the door? Huwezi fungua mlango, si ndio?
No, no. You can't risk.
So walibang, wakavunja glass door, waka dismantle mlango ya chuma kwanza, and then they started pulling like the computers. I was shaking, trying to call the police. Polisi nilikuwa na namba yake, ananiambia niko kwa nyumba. Acha ni text namba ya mtu wako kwa ofisi. Trying to call this other person, siko kwa station, acha nikuconnect na mtu fulani. Akili ya 999 bado hata haija ring. But the moment we dialed 999, thank God for ili ring haraka, then kulikuwa na that quick response.
It rings.
So this part now, like mlango imevunjwa na washajua ukiingia tunawamaliza, like that is what they were saying. So mimi nimeshake. Lydia na yeye Amekimbia kwenda kufunga another back door. Mi nikajua huyu dem amenitoka. Nikaamka, nikafunga mlango zote.
Mazee, sema kufungiwa nje kimenuka.
Sasa kitu ya ujinga ni nafunga, like I'm trying to close the other exit yenyewe. Yani ushaikuwa in a confused state. Like I was literally confused.
Eh,
Bibi anakuja, "Mercy, Mercy.
kwani Masi umenifungia mimi nikifunga mlango ingine unafunga hii.
Ni nani?" Lydia. "Umetoka wapi saa hizi na unajua kunikumba?" Why?
The thing that made me to go and close the other door, walisema wacha tuzunguke.
Nilitense. Alafu wacha tuzunguke, yeah, because they know we have an exit door. And then something funny, when in shock, sauti haiwezi toka. For 30 seconds ni freeze. So mi naangalia hivi, I'm like, wait. Karao ananiambia, "Hello? Hello? Hello? My name is Flani. I'm calling from Flani, sir. Tumekuwa tuko under attack. This people having the forcing entrance. Wamevunja mlango. Hello?" If you know me, I talk real fast. Sawa sawa, nasema, karibu inavunjika. Gongea huko.
Gongea huko we.
Mama yangu.
For me, yani
Trust me, my hormones zili freeze. Sijui zili freeze ama zilikuwa dismantled.
for me, yani nilikimbia nikafunga mlango nikabaki nimenyamaza.
Ulifanya nini? Wewe ulikimbia. Kwanza ulipewa teke moja, Mercy, mlango imevunjwa.
Sema, I was like, Masi kwisha, mlango imevunjwa. Sisi kwisha. Tufanyeje?
Tukiingia nyinyi chini tunamaliza.
Akili inachapa, tunakwanga na mlango ingine next.
Imagine walikuwa 10, like there's no way I could have opened the door.
What I qualify?
This lady is crying right at the door, so itakuja ikuwe ni kama medical negligence. But I can't open this door because if I do, these guys, they have a mission on us. We are ladies. I couldn't resist. I couldn't fight back.
They were like, tukiingia hapa ndani mtajua sisi ni wanaume. Wait, just imagine.
Kwanza we si wa hapa. Kwanza haka kadem kanajionanga. So I think they know me because me, of course, when you find me outside, I'm this jovial person. But when you find me inside, I'm a no-nonsense. So I think, I don't know, whatever. Shetani ashindwe, like really, really, really ashindwe. The trauma that I had yesterday, only God knows. So, polisi wakakuja, kagonga. Ni polisi. Huyo dem ako kwa mlango, but now those guys, sijui alijua polisi wanakuja. I think they walisikia ni ya polisi.
Yeah.
Gari wakatoroka. So imagine huyo dem ako kwa mlango. She's there like screaming at the top of her voice. So itakuja julikane tuliacha kumwattend or maybe tulimtupa nje, which is very bad because ilikuwa ni kama it's sort of blaspheming or something, I don't know. Kitu kama una paint hii hosi a bad picture, ume neglect mgonjwa, ume whatever. And this lady was like huge, hata singemlift peke yangu, hata tu ungemuinua peke yake.
He?
Like she was very huge, mnono.
Alikuwa mnene, sema mnene, mkono peke yake mimi sienui.
So when the police came, I really felt bad because polisi moja ananiambia they were forcing entrance, ushughulikie mgonjwa. I'm like, sikukataa, but please hear my side of story. And then he's like, haya, mtoe basi hapa, wait, mimi nitaweza kumuinua. Wakimuinua nduru kabisa. Lakini I have a feeling this lady might be knowing those guys. And she was just too dramatic. Ule mse nilistitch the other week with a very bad facial cut.
Yeah.
That was like an emergency for me. I had to leave everything and attend to this person. Lakini huyu, honestly speaking, there was no emergency there. So akaingizwa huku ndani, I'm like, my friend, do you even know me? You've costed me, umefanya tumevunjwa hosi, umedismantle my computer na kila kitu. And now you want my attention. Sir, I'm writing a referral. Na huyu sijui imefika wapi, sijui venye our dentist alienda akafanya follow up, but they took her wakaenda Mama Lucy cause yani sasa wakisema sijui nini nini, yani akifika hapa kwa dramatic like anataka kugasp, una gasp nini? Tumelala sasa, tuko hapa like literally in the door is broken, we are ladies. These guys might come back and do whatever they had started their mission, we don't know. It was such a rough night for me. Nimekuwa na hiyo trauma na kaa naona cause nilikuwa nakumbuka nasema hii kisu na kumaliza nayo, and it's quite traumatic cause hii kitu hata bado haijanitoka. Hata saa hii sijui hata tumekaa hapa nikae tu ni watch YouTube. Ikifika 7 I go to my house because I don't even trust.
Hey, for me, when I get angry, what I do is just to remain silent.
Bro, umekuja wewe nao unakimbia. Ulinyamaza hutaki hata kuongea. Me at least.
Do I have nothing to say? The door is broken.
Anyway, guys, that is what happened.
Tulikuwa tunangojea kifo.
Mi nilisikia hapa nadungwa kisu wapi napita haraka. Of course the left side where my heart is, hapo ndo nilikuwa nimetarget and trust me unadungwa. And these guys walikuwa wametumia zile vitu, so you couldn't argue, and it was so sad until the other police came. At least alinisikiliza akasema these are ladies, they could not risk because these guys had a mission. Mimi nikamwambia hapana, unajua you are a public, you are a servant, you just have to do it.
Yeah.
I'm like, sijakataa ku give service, lakini I don't have to risk my life. And that's why the other time tulishona mtu hapo na alikuwa mwizi, jambazi in fact, because so if you are a medic, if you are a healthcare personnel, don't be too quick. And then they'll never give you like a proper history. So huwezi jua una handle na nani, una handle nani, who is walking in, is it a goon, thug, jambazi, whichever the thing, and then unakugeukia.
Nani? Maybe ni mwizi.
Because hawa, mimi I am very sure like 101% this girl might have known, because the moment the police wakikuwa hapa alikuwa amenyamaza, but when these guys ran, you couldn't tell their face, maybe unless utaangalia kwa camera. When these guys ran, akaamsha nduru, like she wanted those sympathy. And you know what, as a medic, I'm not even supposed to sympathize with you. I'm supposed to empathize, but never to sympathize with you. It was a rough night. Ile kitu ilinikula kichwa na lala nasema, woi, kisu. Nimewekwa kisu. Woi, mlango wangu ikavunjwa. In it was very hectic, but thank God I had my bro, so at least sikuwa na ile tension sana, lakini ilinisumbua. Nilitoka hapa natembea, I'm like, mama yangu saizi ningeuawa.
Mimi kichwa ilikuwa imejaa.
Mama yangu hajakuwa nyanya, mama yangu hajaitwa kuku.
Kichwa ilikuwa imejaa kabisa, ifanye.
Ndapigia nani simu? Alafu it was this confused, I was in a confused state. Utapigia nani simu?
Nobody.
Polisi, rafiki atakuja.
Rafiki hawezi kuja baba.
I was very confused for like 2 minutes, akili ilisimama. The moment that door was banged, nikasema masi kwisha. Glasi ikaanguka chini, nikajua haya, nikujeni basi mama yangu. Ehe, utaanzia wapi? Hauna wewe, at least uko na Jaden. Mimi mama yangu hana, atakuwa anaangalia.
Sasa mimi nilikuwa naachia Jaden nani?
But the devil. Another question, because ilikuwa ni kuingia.
Nakuachia nani?
And let me tell you guys, mtu anakumbe mtu anakuua, mtu anakuua.
Kukufa tu ni rahisi.
And then they were talking some bad, bad words. So let's just, we are in a political season, so let's not politicize everything, because it is really wrong. Those people, they don't even know us how to do it. Anyway, I will continue doing my night duties because I love serving you people.
Working.
But tafadhali, we are humans, we got families, so don't be extra dramatic. This lady, this chile kama ange cooperate from saa tano, all these things would not have happened. But anyway, we thank God we are safe. The damages were being repaired. Acha tuende nionyeshane venye mlango iligongwa vizuri, glass chini, wakaanza kung'oa chuma.
Siko na hizo glass.
It was really, really, it was so devastating. Nilifikiria vitu mingi, nikajiambia sasa mimi hii nikidungwa, the way I naogopa kushona na kushonwa, because I know how those stitches work.
Huh? Do you think hiyo kisu ingedunga wakushone masi?
Thank you guys for watching. Hiyo ningekufa juu alikuwa anasema they were like, ni hapa nataka.
Inakudunga inakumaliza.
They know. They've heard you people say if you get a chest stab hapo najua penye naenda, and they had like shown us, so you could not even aungehepa, but tuko sawa. We'll continue serving. I'll continue doing my night duties because I'm comfortable at night. Right now security iko poa, and tusikuwe dramatic sana kwa places za watu kwa kazi, because it was so kulikuwa na huyu dem haku respect.
Okay. Let's respect each other.
That's where the whole drama started. But I have a feeling these guys wanajuana. Anyway, nitauliza huyo polisi kulifika aje, how is the situation, because alikuwa anafanya follow up. Wengine walikuwa wananiambia, unajua ni wewe ni mtu wa kupeana nini, so unge nini. Me the other day I picked a dead body, then nikapeleka. I'm like, I don't have a problem with that, but again, put yourself in my shoe. Ungefungua? Umeambiwa nitakudunga kisu, utafungua? You can't. Thank you guys for watching. That's the story of what happened. And subscribe. Next time I'm doing a video with this girl, I have maswali na tunachapa Kiswahili na Kiluhya na Kizungu na Kibukusu na Kiakwenu.
Here. Zungu mixture yote up.
Subscribe and I will see you on my next video. Meanwhile, let's vote wisely, maintain peace. These politicians don't even know us. If they meet in Uganda, je, kama ni Mkenya ama ni Mganda. So politicize kila kitu.
Yeah.
And that is it.
If you have a vote, go and vote. If you don't have,
Yeah. Vote for your candidate. That is it. So I'll see you when this video goes up.
kaa kwa nyumba.
Meanwhile, keep safe, sanitize, and remember, health is wealth.
Bye.
So literally this door was broken, and the only part that survived was this part. Though wamekuja wamechomelea, like didn't have this metal, haikukuwa. This was like an open grill. So hii grill nilikuwa nasema ilivunjwa ikabaki an inch of it. But now this side was all glassy. Ilikuwa si ilikuwa glass yote. It was all glass, so it was put down. And then we had the computers ziko hapa juu, hapa niko front desk. Zilikuwa hapa, so they pull. I don't know if it can be, haiwezi onekana huko chini, but that is exactly what happened. Walipull hizo. This door was brought completely down, the outer door pia. And then this part, the only part that survived, ile yenye Mungu anasema like Mercy, you're not going to die, is only this part. The rest was down, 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 down. But I am safe, so ilikuwa hivyo. But right now we have the cameras, so we are able to see that everything that is happening. So I see myself right there.